Hata ule ubora ambao wamekutana nao ni ubora ambao pia huenda walikuwa wanaupata katika testi pia za shirikisho.
Okay.
Sasa ni intensity ambazo ama ni ubora ambao ulikuwa unawiana, lakini wewe uko katika hali gani hiyo siku? Ndio hiko kitu ambacho walikuwa nacho. Walikuwa wanakosa huduma ya mtu kama Shomari Kapombe, walikuwa wana maingizo mapya ndani ya kikosi kwa maana wachezaji ambao walikuwa hawana muda wa kutosha ikiwemo Duchu. Sasa Duchu kamaliza dakika 90. Achana na hivyo tu, nenda kaangalie hali sasa ya calmness ya timu inapatikanaje katika eneo la katikati ambalo wako na wachezaji ambao wana huo uzoefu. Hao wachezaji walikuwepo, lakini angalia namna ya matumizi ya hao wachezaji. Ni wachezaji hao hao Kaukankuvae toka kwenye mechi za ligi, lakini kutoka kwenye mechi za nini? Mechi za michuano ya shirikisho barani Afrika. So unaona kabisa ni ugumu ambao wanapata. Na mwili pia ndio inafikia wakati akili inataka, mwili hautaki, auendane na yale ambayo unayafikiria. Ndio kitu ambacho wamekumbana nacho kwa upande wa Simba, lakini pia na upana wa kikosi ambacho wako nacho ndio kitu ambacho pia kinaenda kwa hukumu. Usiwekee huruma kwenye hiko, kwa sababu ukijijua una michuano karibia yani una michuano zaidi ya miwili, ni lazima pia uwe na upana wa hiko kikosi. Kwa hiyo tupo ama Tanzania kama Tanzania kulingana na uchumi wetu ama mizizi ya kiuchumi, ndio hapo sasa unaenda kupambana na watu ambao wana vikosi vya gharama kubwa, alafu tena wewe unatakiwa uje ujipambanue katika michuano pia na ya ndani hapo hapo. Huko kujigawa ukilinganisha pia na ubora wa kikosi chako na upana wa kikosi, ndio kitu ambacho kinaenda kuwakuta Simba msimu huu. Hata kama yani hizi nyakati ndio wanaweza wakamaliza ni title race ama wakamaliza wakiwa na kikombe kimoja kama ikiwa hivi. Yani ila kuna asilimia wanaweza wakamaliza wakiwa pia ni title race. Wajiandae kwa lolote kutokana pia na nini na uzito wa michuano ambayo wametoka kuifika na ngazi ambazo walikuwepo.
Kambini. Utanisaidia kwenye kumbukumbu zangu vizuri. Mchezo ambao Simba alicheza na Yanga, Stephane Aziz Ki akapata penalty.
Yeah.
Kosa lilisababishwa na Duchu. Mchezo ambao Simba amecheza na Singida
Ni Stephane Aziz Ki alipata penalty, Duchu hakuhusika, ilikuwa ni Hussein Kazi.
Ni Hussein Kazi.
Kazi.
Okay.
Mara baada ya kujivunja kwa Enoki Inonga.
Okay.
Yeah.
Akamzuia Stephane Aziz Ki ndani.
Yeye alienda kufyeka tu kwa sababu yani kama alipewa jezi alafu mchezo hajauelewa.
Alienda kufyeka. Ninaona kosa hilo hilo limetokea juzi tena kwenye mchezo wa Singida Tanzanite kwa raha nje kidogo ya penalty box ambapo goli lilifungwa na Emmanuel Keyekeh.
Yeah.
Kosa amelifanya David Kameta Duchu. Kosa ni la namna ile ile. Pengine kwenye kambi hii anapaswa Fadlu kuongeza jitihada namna ya kuwarekebisha hawa, sababu kuna uwezekano kama Shomari Kapombe ataendelea kuwa majeruhi, nafasi yake moja kwa moja anatakiwa kuikamata Duchu.
Ni setup pia ya namna ambayo unaangalia mwendelezo wa mchezaji na kiwango chake kwenye uwanja wa mazoezi, lakini achana na hivyo tu, kuna mbadala wake ni upi unamwandaa kuelekea pia siku ya mchezo. Sasa unaangalia katika huo mbadala wake maybe kunaweza ukapata chaguo, kwa sababu kuna mtu kama Kijili Kevin ambaye yeye hajacheza michezo mingi toka vile ameenda kuchoma mchezo dhidi ya Young Africans. Yani toka vile baada ya pale unakuja kumuona anapata muda ni mchache mchache, na Duchu ndo akarudi tena kwenye kikosi, kwa sababu Duchu alikuwa anabadilishiwa hadi namba kama Cucurella, yani yeye unamkuta namba katikati yeye hivyo kutokana na hali ya kujituma kwake.
Popote.
Lakini sasa unaangalia, je, kwa upande wa mchezo huu mchezo unaweza ukaucheza kwa approach ya kwamba huu ni mchezo mmoja ambao huu unaweza ukaniamulia aina ya matokeo ambayo nahitaji kutokana na nini. Basi kama hapa naweza nikamaliza silaha zangu zote, nikafunga booster, nikamaliza silaha zangu zote. Sasa unawaseti wachezaji wako, nikawa na chaguo hili ama nikawa na chaguo hili, ni wewe tu unaangalia pia na yule ambaye unaweza ukakumbana naye. Ubora wa Young Africans unatambulika na ni timu ambayo pia imewazidi Simba, hata uje unipinge sasa hivi sawa, lakini itakuwa hivyo hata pale wakikutana na Simba kama kwa msimu, ndani ya msimu huu. Yaani kama wakikutana na Simba katika mchezo wa Kariakoo Derby ambao ndio umesalia, basi Simba anaingia kama timu B. Japo Young Africans wana nani moja tu, hata kwa Miguel Gamondi ambaye mchezo wake wa mwisho Aliingia na approach ya kumsubiri Simba akiwa anajua kabisa Simba ana ukame wa kupata matokeo mbele ya nini? Mbele ya Young Africans. Akamsubiri, akampa mpira, possess, nenda akaonyeshe, alafu sisi tutakuja tukiwa tunakushtukiza. Na kweli walikuwa wanafunga booster kwa upande wa mtu kama Mohamed Hussein ambaye alikuwa anakumbana na Yao, lakini alikuwa pia anakumbana na mtu kama Pacome Zouzoua. Sasa hawa wote walikuwa wanatoka wanakuja kwa counter attack ama kufanya transition kwa maana ya kupora mpira, wanahama kwa haraka na wanafika golini wakiwa na madhara. So unaangalia tu ule ubora ambao naenda kukumbana nao nikiwa na approach ya namna gani, ama naenda kujibu ya maswali ambao wako nayo kwa namna gani, ndio kitu ambacho kinaweza kikawafanikisha wao.
Tahadhari kwa timu zote mbili, kambi ya Yanga, kambi ya Simba, kwa wachezaji waliokwenda kwenye timu za taifa kutumikia timu zao za taifa, pengine panaweza pakatokea lolote huko, wakaja wawili sio wazima ambao wanategemewa, ama watatu sio wazima ambao wanategemewa.
Ni binadamu. Yeah, ni binadamu. Yeah, ni binadamu.
Kitu gani kifanyike kwenye kambi zao kabla hatujamsikia hapa Ahmed Ally?
Ukiwaambia kwamba watu wakacheze kwa kutegea, yani sio uzalendo tu, lakini sasa hivi watu wana GPRS zile, GPS zile ambazo zinasoma ya kwamba huyu hazipo, zipo, sema ndo vile watu waweze wakarudi na wewe, lakini kuna kipindi hapo watu wanakatwagwa kwenye mikeka ya timu za taifa, PDF zinatoka zile, watu wanajiuliza kwa nini huyu hakuwepo, lakini
Sio uzalendo. Japokuwa timu za taifa sioni zikitumika sana. GPS imesoma kwamba
anaonekana kwamba ana utegevu mazoezini, kwa sababu hata sasa hivi kuna wachezaji wana viwango vizuri tu ndani ya vikosi vingi, lakini hawapati namba mbele ya wachezaji ambao unaweza ukazani kwamba walikuwa wangetakiwa wasubiri, lakini zile jitihada ambazo wanazionyesha mazoezini, zile jitihada pia wanazozionyesha katika viwanja vya mechi, ndio kitu ambacho kinaenda kuamua. Sasa usije ukashangaa mchezaji ambao wewe unamwadmire akakatwa, afu ukaja ukajiuliza. Ndio kitu ambacho huenda pia kwa upande wa hiki ambacho unakiendea ni kuitumikia timu yako ya taifa. Sasa taifa kwanza, lakini pia ukiakisi kuna mchezo wa Kariakoo Derby, lakini kuna maseke maseke mengi na hizi nyakati ambazo pia wachezaji ambao wana umuhimu kocha uwaga anapenda kuwakumbatia. Lakini sasa ndo yale unaweza ukakuta kuna watu pia wanachengesha ratiba za uwanja wa ndege, figisu zinakuwa nyingi. Lakini sasa itakuwaje?
Watu wanafanya mazoezi kwenye Noa.
Watu wanafanya mazoezi kwenye Noa, itakuwaje? Ni namna ambayo pia management inaweza ikawa sawa. Yaani inatakiwa hiyo saa nyakati hizi unaweza ukaondoka na matokeo ambayo ni mazuri. Yaani yoyote yule katika haya maandalizi, hayo ni shabiki au ni nani? Kwa upande wa yule ambaye anaitakia timu yake mema, basi wapambane katika namna ambayo inawezekana ya kihalali, wapate namna ambayo ya kuwalinda wachezaji wao, lakini na wao wachezaji pia kujilinda na kupata matokeo ambayo ni mazuri.
Sawa.
Sisi tunahitaji mchezo mzuri tu.
Mimi nikushukuru sana Ed. Mimi nikushukuru sana mtazamaji, tupate kumsikia hapa afisa habari wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Ally kwenye kile alichokizungumza kuelekea kambi ambayo inakwenda kuanza rasmi siku ya kesho tarehe 6 mwezi wa 6 2025 kwa ajili ya kuikabili mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Mechi ambayo sisi tunaifahamu ni tarehe 15 ya mwezi huu wa sita, na maandalizi ambayo tunayafanya ni maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Tumebakiwa na michezo mitatu dhidi ya Mtani tarehe 15, mchezo dhidi ya Ken Gold na mchezo wa mwisho dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tunaanza maandalizi kuelekea michezo hii mitatu, lakini specifically ni mchezo wa tarehe 15 kwa sababu ndio mchezo utakaotoa dira ya mnyama kuchukua ubingwa msimu huu. Tukipata ushindi katika mchezo huo, ni dhahiri shahiri ya kwamba tutakuwa tumejiwekea 80% ubingwa wa ligi kuu kuja Msimbazi. Lakini kama haitoshi, ni heshima na ukubwa wa mchezo wenyewe unatufanya tuanze maandalizi mapema ili kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Na automatic tukipata ushindi katika mchezo wa tarehe 15, hii michezo mingine miwili ambayo imesalia itakuwa ni shughuli tu ya kumsukuma mlevi. Kwa hiyo tumeanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo, na kila mwana Simba aanze maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Kikosi baada ya kurejea kutoka Manyara, tukapata mapumziko ya siku chache, na kesho Alhamis kikosi kitarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuanza programu Ya mazoezi kuelekea katika mechi zetu tatu ambazo zimesalia. Na wale wachezaji ambao watakuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wao tayari wameshajiunga kwenye majukumu hayo, na wale ambao hawana majukumu hayo wanaanza program rasmi Mo Simba Arena siku ya Alhamisi kuanza maandalizi kuelekea mechi hizo tatu. Wapo wachezaji kadhaa ambao walipata changamoto za kiafya. Kwanza alikuwa ni Shomari Kapombe. Kapombe yeye aliumia na alishindwa kabisa kusafiri na timu kwenda Babati, kwa hiyo akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Anaendelea vizuri. Kuna uwezekano hata kwenye timu ya taifa akashindwa kujiunga na wenzie kwa sababu bado yupo katika matibabu. Lakini kwa mujibu wa madaktari ni kwamba hadi kumalizika kwa kalenda ya FIFA atakuwa ametengemaa na kuanza mazoezi na wenzie. Lakini vile vile Lionel Ateba naye vile vile alishindwa kusafiri na timu kwa sababu ya majeraha na anaendelea vizuri hivi sasa na matibabu. Musa Kamara Pinpin yeye alishindwa kuendelea na mchezo kabisa pale Manyara, akalazimika kutoka na kuingia Ali Salim, lakini ameshapatiwa matibabu hivi sasa anaendelea vizuri. Wapo ambao katika hao watajiunga na timu Alhamisi hii kwa ajili ya kuanza program ya mazoezi, na wapo wengine watachelewa kidogo, lakini kabla ya kufika tarehe 10 wachezaji wetu wote watakuwa wametengemaa na wamejiunga na wenzao kuanza mazoezi.
Na mtazamaji, huyo ni Ahmed Ali, afisa habari wa timu ya klabu ya Simba, akizungumzia namna ambavyo wamejiandaa ama wamejipanga kwa ajili ya kwenda kambini rasmi siku ya kesho kwa ajili ya kwenda kuikabili timu ya Dar es Salaam Young African. Wenyewe wako tayari bana, wako tayari.
Wao wako tayari toka vile kutajwa tu kwa wao walikuwa wanaulizia tu tarehe na tarehe kweli ikatajwa mara baada ya maamuzi ya kasi ile barua kurejeshwa, lakini na watu wakaambiwa waje waanzie hizi taratibu ndani ya wahusika ndani ya nchi, lakini wao wahusika ndani ya nchi hawajapokea mwaliko wowote ama hawajapokea taarifa ama wao pia labda hawajatoa kikao rasmi na wale ambao ni walalamikaji. Sasa walalamikaji wao ndio wamebaki kwenye ajenda ya hatuchezi.
Sasa mimi naamini jioni ulikuwa kwenye maandalizi ya kipindi, kwa hiyo pengine kupata muda mwingi sana kuingia mitandaoni.
Ndio.
Kuna kauli nimeiona imeanza kunishtua moyo wangu hata mimi. Baada ya afisa habari wa Dar es Salaam Young African
Ndio. Ali Kamwe.
Ali Kamwe alikuwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari, akawa anasema kuna watu wanajificha nyuma, wanaongelea huko nyuma, tunapeleka timu, tunapeleka timu.
Ndio.
Sasa wajitokeze mbele kabisa, wasiongelee huku nyuma, kwa vile wanajua labda kuna kuahirishwa kwa mechi, kuna watu wako hapa katikati, wenyewe wako mlango wa uwani, kwamba sasa wakijichanganya basi umeiona, itakuwa umeiona.
Nyuma. Wapo wani. Wanaweza kala nyingi. Yaani mimi ninachoakisi ni kwamba kile ambacho kwenye mazingira hata ya ugomvi kwamba mtu anaamuliwa ila anajipambanua, yani yupo nyuma ile juu anajipambanua.
Kwamba wakati anaamuliwa niacheni, niacheni game. Sasa ndio hicho alichokimaanisha Ali Kamwe kwamba yani wanajua hapa katikati kwamba kuna bodi bado ina hili sakata, kuna TFF bado ina hili sakata, kuna kamati na hawa wanasema hatutaki mechi.
Na TFF na hao wanasema hatutaki mechi.
Kwa hiyo akawa anasema kama wenyewe wanaamini kwamba wanaweza wakaleta timu, japo hajataja ni timu gani.
Wajua ipo hivi. Sinafahamika, lakini ipo hivi. Kwa upande wa mechi sasa ni jambo lingine. Yaani tukizungumzia ubora kweli Young Africans wana huo ubora. Yani wana huo ubora.
Wa kuitaka mechi,
Sio wa kuitaka mechi tu, lakini wao wenyewe hawana garantia kwamba kusema watapata matokeo ya ushindi 100%.
wa kuiweza kuishinda.
Japo wao wana advantage ama wana matokeo mawili katika huo mchezo. Eza yani kushinda kwao itakuwa ni bonus kwa maana watakuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri mbele ya Simba, lakini pia wakipata sare ni matokeo ambayo pia yatakuwa mazuri kwao kupata ushindi.
Sawa, tukwamia hapo, tukwamie.
Lakini tukiakisi kwenye ubora, dakika 90 ni dakika nyingine nje hata ya ubora wa kile ambacho kipo.
Sawa,
Lakini pia ni timu ambazo hazijatofautiana ubora kwa ukubwa huo wa kusema ni watu wa kuogopana.
tukwamie hapo. Wakati mchezo wa nusu fainali ya CRDB Federation inachezwa, kauli zilikuwa nyingi.
Ndio. Yeah.
Watu wakawa wanasema bora Simba ashinde kwa sababu tumechoka masuala ya rotation.
Okay.
Ehe, na rotation pia ilitokea, nakumbuka rotation ilitokea KMC wakati wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Walifanya rotation kubwa sana ya kikosi. Lakini juzi kule Tanzanite kwa raha pia Singida walionyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya rotation. Wakafanya pia rotation kwenye kikosi chao cha juzi.
Ndio. Ndio.
Watu bado wakawa wanalia kwamba kama wanaitaka Simba ndo aende ili kuepuka rotation. Sawa, Simba hajaenda. Singida dhidi ya Yanga Zanzibar, ambapo wakati wa Miguel Gamondi tulishuhudia mchezo mgumu wa Singida na Yanga kuliko michezo yote tuliyowahi kushuhudia tena, na uwanja ulikuwa ni ule ule.
Na uwanja ulikuwa ni ule ule kabla hujawa wa nyasi zile, lakini ilikuwa ni wa kapeti la artificial.
Ilikuwa ni mchezo wa vita na ambao pia baada ya siku kadhaa adhabu kubwa zilitolewa kwa baadhi ya viongozi wa mpira wa club, lakini pia benchi la ufundi na wachezaji.
Kabisa. Yeah.
Mchezo wa Singida dhidi ya Yanga kule Zanzibar ni mchezo wa namna gani? Fainali ya namna gani kwa jicho la kichambuzi? Ina rotation?
Yeah. Eh?
Ina rotation? Watu wakiamua, watu wanapoizungumzia rotation wanasema kwamba sasa mimi na wewe ni familia, pengine anastahili
Unajua mimi nilikuwa nataka nizungumze hilo jambo la rotation kwa maybe tukiwa tunamaliza hii habari. Lakini kama umeleta hivi, tunaweza kusema Singida kwenye rotation ambayo ilifanyia Young Africans, tuwe wazi tu, waliifanyia Young Africans rotation ambayo iliondoa hadi nguzo za timu. Yani ile mihimili ya timu. Yani unaona kuna timu kuna setup. Yani kuna yule ambaye akikosekana, kuna timu inaweza ikakosa ile rhythm ama ile namna ya tunaondokaje, ama timu inaweza ikacheza chezaji ikiwa kwenye pressure.
Okay.
Ndio hiko ambacho walienda kubadilisha wachezaji takriban 7.
Okay.
Sasa 7 au kwenye 7 unaweza ukaondoa nguzo tatu. Nguzo tatu kwenye timu, uwe na timu nzuri. Yaani uwe na wachezaji ambao wana basic lakini kidogo wao wameendelea. Lakini hao wengine ambao ni nguzo ndio wale wachezaji ambao wanaweza kucontrol tempo ya mechi na kuamua maamuzi ya nini ya timu ama matokeo ya timu. Hao unaweza ukawa nao watatu tu. Alafu hao wengine wakawa na wachezaji wazuri. Hao wengine hao ambao watatu ni wachezaji wazuri sana. Unapata matokeo. Uwe na Donnarumma nyuma, uwe katikati uwe na Vitinha, nenda mbele uwe na mtu kama Ousmane Dembele akiwa katika ubora wake.
Dembele.
Wanakupa matokeo. Ndio kitu ambacho kaangalia kwenye timu zote ambazo zina matokeo mazuri, zina hiyo mihimili. Sasa kwa Singida ile mechi dhidi ya Young Africans waliondoa hiyo mihimili.